Sasa hivi Ulaya, labda atoke hapa hapa abaki Afrika kwenye nchi nyingine kubwa zaidi, hapo itakuwa inawezekana.
CHAN imesogezwa mbele baada ya, kwa mujibu wa katibu mkuu wa serikali Msigwa, amesema ni maendelezo ya miundombinu ndio imesababisha CHAN kusogezwa mbele. Una nini la kusema?
Kwa mimi ninavyojua, mimi ni mjumbe wa kamati. Mimi najua huku kwetu mambo yalikuwa mazuri. Lakini sasa ukumbuke CHAN pia inaandaliwa na sisi na wengine. Sasa sijajua wenzetu kule walikuwa kiasi gani wamechelewa. Na unajua tena mwezi nyinyi mkawa hapa tayari, wengine bado, wengine bado, na lazima itawaingiza kwenye matatizo. Lakini kwa sisi kama ilikuwa tumeshafanikiwa, basi tuna kila sababu ya kujiboresha zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna muda wa kutosha, na nafikiri na mimi ni bora ili kusiwe na mambo ya kubahatisha bahatisha, lakini haitapendeza tena time ikifika kwa maana ya mwezi wa 8 tena afu ionekane bado tulikuwa hatujamaliza tena, haitakuwa jambo zuri.
Pongezi kwa Zanzibar Heroes.
Mimi kwa kweli bana, unajua sababu nilikuwa safari, nilibahatika kuona mabao vipande vipande. Jana nimebahatika kuiona mechi yote. Kocha Morocco, kazi nzuri sana. Pongeza. Mimi bana kocha Morocco namuamini sana, tofauti na watu wengine, sababu nyinyi mnafikiri mmeshazoea kocha lazima kidogo muonekano kama Saleh Jembe, si ndio? Lakini kiukweli Morocco amefanya kazi yake vizuri sana. Vijana wake umeona kazi walioifanya. Nimeangalia mabao ya Zanzibar Heroes. Bana, hatari. Wamefanya kazi yao vizuri sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kuonyesha kwamba kweli Zanzibar kuna vipaji. Na nimeangalia asilimia kubwa, unajua wanaofaidika ni wale wanaocheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Hii pia kuonyesha pia watu wanaocheza kutoka kwenye ligi yetu wana uwezo, kwa sababu ligi yetu ina ushindani pia. Kwa hiyo niwapongeze Zanzibar Heroes. Niseme kweli wamefanya kazi nzuri, wameheshimisha taifa letu na wameshinda dhidi ya nchi ambayo nafikiri kisoka wamepiga hatua. Ingawa ukienda kwenye nchi yao wako ovyo, lakini kisoka wenzetu wamepiga hatua. Kwa hiyo Zanzibar Heroes wametuheshimisha, tuwapongeze, na nafikiri wale vijana wa bara waliopata nafasi ya kucheza kwenye ile timu wajifunze kwa hao vijana wa Zanzibar Heroes, kwa sababu wale kiukweli walituaibisha, labda tuliona aibu kuwaambia, lakini walituaibisha na waliboroka. Zanzibar Heroes wamepita na wamelitia aibu taifa.
Shukrani.
Asante sana.